Na anavyovipenda vyakula vyangu basi. Hey.
Usinijibishe, nitakupiga.
Jaribu nikumwagia mafuta ya moto. Ovyo. Mwangalie vile lile gauni lake. Kama uza nyama. Ovyo.
Mashallah, lakini shoga yangu, kila siku naenda kwake, sijai kupewa maji mimi, sijuisi wala sikula domo maliza naenda zako. Mambo mazuri si haya bwana, ni maji mimi yabaki na tosha basi.
Ah, bibi.
Dada mkarimu wewe,
Asante, hata yeye ni mkarimu.
yaani umemshinda hadi wewe shoga yangu Mwanaidi cha upepo. Maana kila siku nikija haja kunipata haya maji ya kunywa ambako umenipa.
Sasa alikuwa mwaishije nyinyi kwenye huo rafiki wenu?
Tuishi hivyo hivyo, tukija twasengenya, tukimaliza kila mmoja aondoka na njia yake.
Haya, sawa. Karibu niambie.
Asante. Alafu wewe dada mzuri, yaani umemzidi kwa kila kitu ndugu wangu. Unajua umemzidi, kwanza una rangi, una jicho mtoto, shepu, yani mpaka nakupenda.
Asante, ila kuna ambavyo mimi nimemzidi na pia kuna ambavyo yeye kanizidi.
Kama vipi tena?
Kwenye swala la mdomo, swala la ushirikina, Mwanaidi amenizidi tena. Nishai kumfuma yule bibi live bila chenga. Ananivunjia mimi nazi niachane na mume.
Hapo kwenye ushirikina ondoa shaka kabisa, tena roho yako itulize, maana mimi mwenyewe ndo nampeleka huko. Mimi tokea siku ya kwanza kukuona ndugu yangu nimekupenda, siseme dhambi. Kwa hiyo akiniambia nimpeleke kwa mganga wa mapenzi, dada mimi nampeleka kwa mtabibu wa zongo. Kwa hiyo mama, kuhusu swala sijui ushirikina kukuroga, achana na hizo habari kabisa. Hakuna hata jambo moja ambalo kweli litakuzuru. Hizo nazi zenyewe mimi ndo nilompeleka, akazipeleka huko kwenye mambo ya zongo. So huku maana huku unajua kama ningempeleka huko angeenda kuumiza. Nilimpeleka kwenye mtabibu wa zongo, zikaandikwa kilichoandikwa, ndio maana hata mpaka sasa hivi uko mzima. Ningempeleka kwa yule mwenyewe bingwa konki. Shoga yangu, kwa sasa tuko kwenu, tumekuja kulia.
Haya, asante. Mimi ninachoshukuru tu Mungu wangu mwenyewe ananilinda, maana ninayopitia ni mengi humu ndani ya hii nyumba. He. Ila namshukuru Mungu, Mungu mwenyewe ananilinda, anajua aniokoe vipi.
Ila shoga yangu, hapa mimi nina mambo haya mawili. Jambo la kwanza ambalo ndo la umuhimu, Mwanaidi akija sije ukamwambia kitu chochote. Mama ni stiri mwanamke mwenzio.
Kwa hilo wala usijali, maana mimi huo muda wa kukaa na Mwanaidi cha upepo tukaongea sina. Kwa hiyo kuwa na amani.
Shoga yangu, jambo la pili ambalo ndo la umuhimu sasa. Ai, sio mtaani maisha magumu eh?
Mtaani maisha ni magumu, tena ni magumu haswa.
Sasa sijui hata nianzie wapi.
Wewe niambie tu wala usijali. Yaani wewe kuwa huru.
Eh.
Jisikie uko nyumbani.
Haya, hamna neno. Wajua uko mtaani jinsi maisha yanavyonipiga. Shoga yangu, nenda kuchukua mkopo wakausha damu huko. Kila siku marejesho shilingi 4,000. Basi unanipiga chenga huo. Hapa na 2,000 tu.
Mkopo huo, yani huo mkopo umeenda ulikuwa una biashara gani unataka ufanye mpaka ukaenda kuchukua mkopo?
Biashara wapi ndugu yangu? Ni maswala tu ya kujiweka mwili wangu sawa, kujikinga kinga, maana nilienda kwa mganga ndugu yangu. Nikaagizishiwa mbuzi mama. Sasa mbuzi hela siwajua tena, mimi sina kazi yote, nipo tu mtaani. Nikaenda kuchukua mkopo kausha damu mama. 100,000. Nikaenda kununua mbuzi.
Yaani mambo ya waganga ukachukua mkopo. Sasa masuala ya kishirikina na mkopo wapi na wapi? Kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Mwisho wa siku utakuwa unadaiwa kwenye mkopo na mganga kashachukua hela, kashakula, mshafanya hizo mambo yenu ya kishirikina, eh? Utapata nini hapo?
Huko kwenye mbuzi kwenye nadaiwa, fungu la mganga bado nadaiwa, na huku kama hivyo nadaiwa shilingi 4,000 kila siku.
Haya sawa, yote tisa. Lakini hiyo pesa mimi nitakusaidia, nitakupa ufanikishe hicho unachokitaka, lakini nikushauri tu Amina, huo mwenendo unaoenda nao sio mzuri, kwa sababu umeenda kuchukua mkopo kausha damu, umefanya ulilolifanya, huna biashara nzuri, huna biashara mbaya. Wategemea mkopo utaulipa kwa nini? Au utaulipa kwa design gani? Maisha sasa hivi ni magumu. Sisi tuliokuwa kwenye ndoa tunatamani hata tufanye kazi ili tupate kusaidiana, kwa sababu sawa ni mume yeye anatafuta, ila mnatakiwa msaidiane, kwa sababu leo kuna kupata, kuna kukosa. Hauwezi ukamtegemea yeye kila kitu, hata kama ni mwanamume. Sembuse wewe uliokuwa nje ambaye huna mume. Na yani nakuwa kukushauri shoga yangu, yani jitume, fanya kazi, hakuna cha bure. Jua ni kali, au wanaume wanapambana, yani ile hela yake mtu kuitoa anaona tabu. Kwa hiyo hebu jikite sana kwenye kufanya biashara, eh? Kwa sababu hilo deni ulojitia ni kubwa. Hebu fikiria, kila siku upeleke shilingi 4,000 kwa mwenzio, kila siku upeleke 4,000 kwa mwenzio, eh? Hebu acheni na hizo habari, fanyeni maendeleo. Mbona wanawake tunaweza sasa hivi?
Sawa, nimekusikia dada yangu. Yaani mwenyewe pia nataka nikimaliza tu mikopo ninodaiwa, sitaki kuchukua tena mimi, yani ndo nishakoma dada. He, mimi sitaki kudhalilika. Nitaacha kabisa, nitafute kazi nifanye mimi, nitakachokipata mwenyewe nitakuwa naeka.
Basi usijali, mimi nakusaidia. Na hata siku nyingine wewe ukiwa umekwama, basi niambie mimi kama nacho nitakusaidia. Wala usijali.
Kweli? Sawa, hamna shida. Mi itakuwa naja kukutembelea siku moja moja hivyo hivyo.
Karibu hapa nyumbani, we karibu.
Hivi dadangu niambia unaitwa nani vile?
Yaani nikutaja jina langu ile muungane mkaniroge.
Bwana, sasa nitakurogea nini ndugu wangu? Wakati nishakwambia mimi sasa hivi niko upande wako mwanzo mwisho.
Haya, mimi naitwa Shufaa.
Mashaallah, jina lako zuri. Sasa ili nikuonyeshe kama mimi sitaki na kukuroga. Sina shida jina la babako wala la mamako. Nikikujua mwenyewe tu yatosha.
Haya, sawa. Pole na kazi mume wangu.
Asante mke wangu.
Haya, soko unakotoka.
Huko ninakotoka kiukweli namshukuru Mungu alhamdulillah. Kazi zimeenda vizuri, lakini yote hii naamini ni dua zenu wake zangu. Asanteni sana.
Sawa mume wangu. Ila Nimekuandalia surprise mume wangu.
Surprise tena?
Ndiyo. Mbona umeshtuka?
Haya, surprise gani tena?
Aya sawa. Mume wangu, yaani nataka tutoke hapa tuende tukatafute hoteli nzuri tukaenjoy mimi na wewe.
Wow.
Yaani tusilale hapa nyumbani leo.
Asante mke wangu. Kiukweli unaonyesha upendo wa dhati. Naamini unanipenda. Na hayo unaonifanyia yote, naamini ni upendo kutoka moyoni mwako. Lakini sasa surprise yenyewe umeileta katika kipindi ambacho mifuko yangu kidogo imekauka. Kwa nini usingesema hata mwisho wa mwezi hivi? Wallahi ningekupeleka hoteli hata nyota 5.
Usijali mume wangu. Hizo hela ulizokuwa ukiniachia achia nimeweka mwenyewe hivyo hivyo. Kwa nina imani hiyo nilokuwa nayo itatutosha.
Mke wangu. Kwa hiyo unamaanisha hii show unaisimamia mwenyewe?
Haswa mume wangu. Naisimamia mwenyewe na kuichuchumalia kama kangaroo.
Wow. Sijui niseme nini mke wangu, lakini niseme asante sana. Asante sana mke wangu.
Usijali mume wangu.
Lakini chingine itakuwa ni busara zaidi tumuage na mwenzako. Kwa hiyo naomba ukanitie ili naye tumpe hizi taarifa.
Aya sawa mume wangu. Ngoja nichukue nguo pale nikakunyoshee pasi ili kesho ukitoka hoteli uanze zako kazini moja kwa moja.
Sawa mke wangu. Asante.
Asante pia mume wangu.
Nahisi amani, kupendwa raha, mepata matibabu, sina jeraha, na kule matesoni nimepakimbia, penzi sio adhabu, sasa najionea. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani.
Nasikia mume wangu unaniita.
Habibti.
Ndio mke wangu. Kuita hapa kuna jambo kidogo nikutaarifu. Mwenzako hapa ameniomba leo zamu yake tusilale hapa nyumbani. Na hii atatumia gharama zake yeye mwenyewe. Sababu ameniandalia surprise, akasema mume wangu leo nataka tukalale hotelini. Kwa hiyo kwa sababu ni surprise na kwa sababu ile jambo ameliandaa yeye, nikaona ni jambo zuri, sababu kuna leo na kesho. Hata wewe naye ikifika zamu yako unaweza ukaniandalia surprise. Na haya ndiyo mahaba, haya ndiyo mapenzi mke wangu. Jambo kama hili linadumisha amani, linadumisha ndoa, mapenzi yanadumu. Sawa mke wangu. Kwa hiyo nikaona si vyema tuondoke tu hivi bila kukupa taarifa. Kwa hiyo nimekuita hapa mke wangu nikwambie kwamba leo hatutolala hapa nyumbani. Nafikiri kuonana itakuwa ni kesho inshallah, panapo na majaliwa. Sawa mke wangu.
Mume wangu mimi sipo tayari na safari. Mimi ningeomba tu mwende kesho.
Kwa kesho sawa tunaweza kwenda, lakini sasa hili jambo amelipanga yeye mwenzako na amesema ni muhimu tuende leo. Sasa tuseme tena nimkatalie nimwambie tuende kesho, na tukienda kesho itakuwa sio surprise tena hiyo.
Kwani kuna ulazima? Mwache nyumba yenu, vitanda vyenu, mwende mkalipe chumba huko mlale. Si mlale hapa. Na kama ni hizo surprise si mnunuliane humu ndani. Basi lala hata kidogo. Lala dakika 10 tu kwa sababu natoka kazini mume wangu.
Mke wangu, naamini hata wewe siku unaweza ukataka jambo Nikisema na kukatalia utajisikiaje? Si utakasirika? Hivi wewe hili jambo angekuwa umelipanga wewe au la angekuwa mwenzako anakusikia hivyo unavyokataa, si mnatengeneza chuki hapa? Hebu kuwa radhi mke wangu, mbona jambo la kawaida tu.
Hapana, sio chuki.
Alafu hata wewe zamu yako itafika, mimi kuahidi tu, itakapofika zamu yako mke wangu, hilo jambo nitalisimamia mimi. Mtoto wa shilingi 10.
Haya, nendeni mkapate miji ajali huko mufe, mtajua na wenyewe.
Kwa hiyo umeamua utuombee dua mbaya sasa.
Sio kama mama nikuombe dua mbaya. Kila nikikulazimisha ubaki mume wangu hautaki. Sasa mimi nifanye nini?
Mume
Kutuma mtu kama saa yote tumwa mtu tu nini, ungeamba kalete kitanda ndio ungerudi jioni. Tushazeeka, si migongo haifanyi kazi. Naona vimacho vyote vipo kwenye mfuko huko. Una shauku mwanamke kujua nimekuletea kitu gani.
Sasa mume wangu naona unamkuja na kifuko. Tizame jamani.
Aya, otea, nimekuletea nini?
Bana, mimi siwezi kuotea.
Yaani kikunja kunja vizuri kabisa. Mke wangu, kwanza kabisa kabla sijakukabidhi. Okay, vizuri kwanza. Nianze kukushukuru mke wangu kwa jambo zito kubwa ulilonifanyia. Mwenyewe unaweza ukaliona labda ni jambo dogo sana, lakini kwangu wallahi umefanya jambo kubwa sana. Yaani ile show yote umeisimamia wewe bila mimi kutoa senta yangu. Sio jambo rahisi bwana.
Kujipanga tu mume wangu. Na mimi nilikuwa nina hamu nikutoe tutoke tuenjoy, kwa hiyo hivyo.
Sasa basi, kwa kile kitendo ambacho umefanya, nikaona na mimi nijitutumue, angalau nipate zawadi ndogo tu nikukabidhi mke wangu.
Zawadi tena mume wangu?
Wewe unaona ulionifanyia ni dogo?
Hapana, ni kubwa mume wangu. Na hakuna zawadi ndogo kutoka kwa mume. Na natamani sana niione hiyo zawadi.
Pokea, naomba ridhika kwa hicho ambacho utakiona.
Kwa hiyo nifungue.
Ruksa.
Basi sawa.
Rangi zako hizo.
Jamani, asante mume wangu.
Asante na mke wangu.
Umechagua mwenyewe, umechaguliwa?
Ai. Mimi nachaguliwa na nani mke wangu?
Maana umejua kuchagua, yani zawadi ni nzuri na nimeipenda.
Na mimi najua hizo ni rangi zako. Mimi tena nilivyofika pale dukani nimekiona hicho amevalishwa ule mdoli. Nitizama ule mdoli shepu yake kama wewe wife. Rangi hizi hizo rangi za uzurungi mtoto. Nikamwambia huyu hapa mvue. Sijui kuna chengine naambia. Wakataka kunitolea kwenye mfuko nikamwambia hapana mvueni huyu. Basi kavuliwa.
Asante mume wangu. Ni kikubwa sana kwangu. Yaani nakushukuru. Maana hata nikae mwenyewe niseme mume wangu kaniletea kijora, kaniletea zawadi. Jamani. Sawa. Ila mume wangu, mbona hiki kijora umenunua kimoja tu? Na kati tuko wawili humu ndani. Niko mimi na dada Mwanaidi. Kwa nini kijora ni kimoja?
Kwani mke wangu, hiyo zawadi mimi nimekupa kwa minajili gani? Si kwa sababu kuna kitu umenifanyia? Kwani mimi sitambui kama mpo wawili? Nimekuletea wewe mke wangu kwa sababu kuna jambo umenifanyia. Kwa hiyo unataka useme nini kuhusiana na hicho kijora? Yaani wewe unakuwa mama huruma siku hizi, si ndio?
Hapana. Lakini Mathna haiko hivyo. Ungenunua viwili mume wangu, kimoja cha kwangu, kimoja cha kwake.
Sasa yeye nimnunue kanifanya nini?
Hivi akiniona mimi, eh?
Yeye nimnunulie kafanya nini?
Unamnunulia tu kama zawadi mume wangu, sio lazima labda akufanyie kitu. Alafu pia mume wangu, mimi nina imani kubwa Yeye hana hela, lakini akipata pesa na yeye mbona atakufanyia kama alivyokufanyia mimi.
Nani?
Da Mwanaidi.
Yeye Mwanaidi ndio anitoe mimi out? Mwanaidi huyu atoe pesa yake anigharamie mimi? Ha, wallahi nakunya vifungu fungu hapa na bombwa. Pwa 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 na vipanga hivi. Mshururu. Mwanaidi huyu. Subutu.
Mume wangu, mtu hujifunza kutokana na matendo ya mwenzake. Kwa nina imani na yeye atajifunza, atakufanyia kama alivyokufanyia mimi.
Sasa hapo hapo mtu hujifunza kutokana na
mwenzake.
Hivi wewe haoni haya mapenzi unaonionyesha? Haoni haya mahaba unaonionyesha? Hasa wewe hivi unavomtetea hii uwasa, hebu basi tumia kumweka chini, kumwambia kwamba mke, unatakiwa ufanye hivi kwa mume wako, unatakiwa uwe na kauli hii kwa mume wako. Lakini kila siku mwanamke kauli chafu tu, kila siku maneno machafu, maneno ya jeuri, haijulikani kungu yake alikuwa ni nani. Ndo hawa hawa ambao wamechaguliwa makungu, ambao wameshaachika, wao wanapewa. Sasa sijui wanafundishwa nini.
Sio kwamba anamtetea mume wangu, lakini mimi sitaki nikupatishe wewe dhambi. Mume wangu, mimi ninachotaka kukwambia, hichi kijora hichi umpe da Mwanaidi. Alafu mimi ukanunue kijora chengine utakapopata pesa. Tena kiwe kama hichi, yani rangi hii hii. Maana nimeipenda vibaya mno mume wangu. Na pia mume wangu, mimi nataka usipate dhambi na ututendee uadilifu katika ndoa mume wangu.
Yaani mimi mke wangu, mimi na wewe tunakosana hapo tu. Nikifanya jema kwa ajili yako unaligeuza. Azizi huyo.
Niambie mume wangu.
Sawa. Mke wangu. Unajua nimekaa nimefikiria. Unajua mimi na wewe hapa nyumbani maelewano yetu ni shida sana. Kila siku sisi vurugu, amani hakuna. Napoingia kelele namna moja. Lakini nikafikiria nikagundua ni muda mrefu sana sijakuletea zawadi. Kwa hiyo leo katika pita pita zangu huko mjini nikaona nipitie dukani nikuletee zawadi, na naamini leo utafurahi, meno yote 32 yataonekana. Tena nikakuchagulia ile rangi unayoipenda mke wangu. Kitu moja kabisa. Wow. Tiding ting. Ah. Pokea mke wangu. Kidogo cha mumeo ndio kikubwa hicho. Inshallah.
Hivi mume wangu, kwenye kupita pita zako kote, kwa hiyo hii ndo zawadi eh?
Si zawadi hicho nimekununulia kijora kipya kabisa hicho.
Yaani nilizania utaniletea iPhone ya macho matatu. At least iPhone ya macho mawili, waletea kijora. Asa hichi kijora sisi tukienda kufanya kampeni sitapewa vingi. Eh? Nikiwa tuna shughuli nikisambaza asali sinapewa na mimi. Alafu isitoshe ndani na vijora kibao. Hasa hii ndo zawadi mume wangu. Kweli ndo zawadi umekuja huko, oh, mimi nimekuletea zawadi, mimi nikazania niletea iPhone, nikazania niletea nini? Hii kweli hii ndo zawadi. Kwa hiyo hapo umekaa wasubiria asante yangu kisa ni hichi kijora. Hichi. Haya nataka nikwambia asante, haya asante. Asante. Utaoza, yani sina asante na wewe kupitia hichi kijora.
Nilijua kuna utulivu kwenye ndoa, mbona sioni? Nilidhani
Na mimi nilijua tu kama itatokea. Na ndio maana ni yangu hata sikutaka kumpa yeye hizo. Ila yote anataka ni Shufaa. Shufaa! Shufaa!
Abe mume wangu.
Hebu njoo hapa.
Abe mume wangu.
Wewe ulitaka mimi nidhalilishwe, si ndio?
Kwa nini mume wangu?
Hivi hii zawadi mimi nimemletea nani?
Mimi.
Kwa hiyo ule huruma wako wa kusema kwamba wewe zawadi uitaki nimpe mke mkubwa, sio hivi na hivi nifanye uadilifu, ulitaka mimi nidhalilike, si ndio? Ina maana wewe ujue adabu yake yule ilivyo. Wewe si nilikwambia atakayotokea ni nini? Umeona sasa mimi nadhalilika na tupiwa vijora hadi usoni, aliletea maneno machafu, maneno ya jeuri, hajui thamani ya mume. Alafu mimi kila siku nazungumza jambo moja tu. Yeye kila siku ni wa kunipangia kichwani. Kuna watu wanahangaika wanaitafuta hiyo zawadi katika ndoa yao miaka 10, miaka 20, hawakuwahi kununuliwa hata pete ya shilingi 1000. Anajua pesa inavyotafutwa yule mwanamke. Na hayo tumesababisha wewe kwa sababu hii zawadi haikuja kwa ajili yake. Wewe umejitia baba huruma sana, umeona huruma kwamba zawadi hii apewe yeye. Umeona sasa kilichotokea?
Nisamehe mume wangu. Mimi sijajua kama litatokea hilo lilotokea. Mimi nimefanya hivyo kwa wema tu. Na kwa sababu nimeona nikipata mimi yeye atajisikia vibaya, kwa ndio maana nikakwambia umpe yeye kwanza. Mimi unitafutie. Lakini mume wangu
Yeye anadharau kidogo.
basi.
Anajua pesa ninavyoitafuta mimi.
Basi mume wangu.
Na hii yote umesababisha wewe.
Nisamehe mimi. Basi mume wangu.
Mambo unasababisha wewe tu, mambo ya kijinga jinga tu unasababisha. Kila siku natetea mtu mmoja tu bwana, mtu fedhuli, mtu mjinga kama yule unamteteaje?
Mume wangu. Basi tufanye maisha, nisamehe. Haitojirudia tena.
Hebu bwana, acha.
Jamani. Niangalie basi. Unisamehe.
Umeona sasa?
Unisamehe.
Ushajua udhaifu wangu ni macho yako. Lakini sasa ndio unanigeuza geuza ili mradi niyaone. Hii sasa huo msamaha ndio unaoombeaga hapa sebuleni.
Pata matibabu sina jeraha, na kule matesoni
Mume wangu, nataka nikakuombe ndani.
Sasa twende chumbani.
Basi sawa, sijatuni.
nimepakimbia, penzi sio adhabu, sasa najionea. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani.
Yaani shoga yangu, kwani una mganga unamjua? Maana nimechoka mimi. Hawa waganga wangu naona mambo bado yako les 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 les, siwaelewi.
Shoga yangu. Hivi unaona mimi kuna mganga ambaye kwa simjui? Yaani inaonekana hao waganga uloenda wote ni matapeli. Inaonekana wamekutapeli vibaya mno. Tena wamekutapeli sana. Sasa nisikilize kwa makini. Udugu wangu mimi nina mganga huyo Mkojani shoga yangu. Kavuka maji sijui elewa eh? Mpemba shoga yangu. Yaani usijali wala nini Amina. Yaani nitakupeleka ila ukifika huko shoga yangu. Yaani sitaki uanze kutetemeka tetemeka. Mama wewe ukienda tu kwa kufanya zile habari zako mama, hata wiki haikatizi. Sijui elewa. Wiki haikatizi shoga yangu, mambo lele lele. Sasa kama uko tayari niambie nikupeleke shoga yangu.
Yaani mimi nipo tayari saa yote muda wote. Maana huku siwaelewi kabisa, kila siku naona wanazidi kuniharibia. Mara leta hichi, mara leta hichi, mara fanya hivi, fanya hivi. Lakini kila siku bado kabisa bado. Kila ninavyoangalia bado.
Kwani wewe leo ulifeli wapi? Mimi uko na mimi mtamo umeshindwa kunifuata mimi tukafanya mambo mapema. Haya hela zote umeenda kuzipeleka huko kwa waganga wengine. Ungenifuata mapema shoga, lakini hakujaribika kitu. Kwanza huo mganga wangu hana habari ndefu za kukuambia sijui tafute sijui nini sijui nini. Vitu vyake kidogo wala hana fungu kubwa. Ni wewe mwenyewe tu uaminifu wako. Lakini sasa shoga yangu ukifika kule sio ubakishe. Akikwambia mama sema mama amalize. Sijui elewa. Kwa hiyo mimi usifike huko ukaanza kuniangaza, fanya mambo. Kwanza udugu mimi nataka nikuulize. Huyo unataka kumroga ni nani? Hebu niambie.
Mwanaidi cha upepo kuna mwingine tena?
Mwanaidi cha upepo?
Cha upepo?
Huyu huyu ninayemjua mimi.
Oho.
Ah, mimi na wewe. Mwanaidi cha upepo si ni ndugu yako? Tena pika na kupakua, anachovaa yeye na wewe wavaa. Haya, yamekupataje tena?
Shoga yangu. Yaani ndugu ni tumbo hili. Ndio ndugu yako. Lakini wengine wote mmekutana mitaani. Tuachekelea na hapa tu. Mjui mtu moyoni mwake.
Shoga yangu wewe sio poa. Sasa nisikilize.
Mimi hapa nitakuja kukuchukua nikupeleke, kwa sababu mimi leo nitazungumza naye. Nikishazungumza naye nitakuja kukuchukua nikupeleke ukafanyia habari zako za maana. Sasa so ufike huko shoga yangu uanze kutetemeka.
Hapo kwa kutetemeka shoga yangu, yaani ondoa shaka kabisa.
Bwana Harun mume wangu. Bwana Harun mume wangu.
Ndiyo.
Mimi leo nimekuja hapa kwa amani, bila hata ugomvi mume wangu. Mume wangu. Basi naomba unisikilize, mimi naongea unachezea simu.
Amani wewe ulikuja naye amani gani? Amani ya Bin Karume au?
Basi weka simu nisikilize. Umezoea kila masaa mimi nikija nina vita cha upepo wewe.
Hivi ni siku gani ambayo umekuja na jambo la maana leo ikawa ni siku ya pili?
Jamani. Mwanaidi cha upepo ule unamjua wewe siku zote. Si yes. Leo nimekuja na mambo mapya. Wala usidhani nimekuja kwa ukorofi, maana mimi naye tukikutana amani hamna. Leo nimekuja na mambo mazuri kabisa mume wangu.
Ah, ongea sikia.
Bwana Harun, mimi nimekuja hapa mume wangu na mazungumzo na wewe. Mume wangu, mimi nimejichanga hela zangu ambazo kwa ukinipa matumizi, nimejichanga mpaka zimetimia na hapa pataka mimi. Mume wangu, juzi nimeenda kwa mtaalamu. Hivi unaweza kuamini kama mke wako ni mchawi? Unaweza kuamini kama mke wako mimi ameniroga? Mke wako ni mchawi kiasi cha kwamba yani ametufarakanisha mimi na wewe, tusielewane, tusipatane. Mume wangu, nimechanga pesa ukajionee kwa macho yako, alafu vizuri sasa. Mganga mwenyewe yani ni mganga ambaye kuwa si muongo na wala si tapeli. Mganga huyo ni mganga anosifika, ni mganga wa kweli, huwezi amini Bwana Harun. Huyo mganga watu wanatoka Dodoma, Mwanza, Mbeya wanaenda kwa mganga. Ni mganga wa kweli, yani ukifika pale unajionea kwa macho yako mtu anayekufanyia mabaya. Sijui unanielewa hapo Gombero. Sasa mme wangu, nakuomba mguu wako mguu wangu, utoi hata shimia yako, twende kaone mke wako anavyonichafua. Hebu jiulize mme wangu, mwanzo alikuwa tuishi kwa mapenzi mazuri, twapendana, tuishi kwa amani. Tangu muoe huyu mimi naye amani hamna. Mapenzi hamna, unipendi. Alafu isitoshe mume wangu, wewe hapa ulikuwa unaniachia 50,000, 30,000, 40,000, tumie tu mke wako, nitumie tu. Nyingine napo wazazi wangu. Lakini sasa hivi umeshuka unanipa 15,000, 20,000. Hivi kweli mume wangu kanichafua. Huyu mwanamke wako kanichafua. Na kama uamini mume wangu, usitoe shilingi yako nauli, niko radhi nikugharamikie nauli, nikugharamikie hadi kula ya huko njiani. Tufike ukaone anachofanya mkeo. Na ndio maana unipendi mume wangu.
Unajua wewe, mzee wako aliniambia ulivyokuwa mdogo uliugua sana. Sasa leo ndo nimeamini. Ukiugua kwa muda mrefu sana hauponi moja kwa moja. Afu unajua wewe nikikuwahi unapona. Sema kila siku nikikuchekea itakuwa kama naishi na watu ambao walotindi hapa, wamevurugwa akili. Nisikilize nikwambie. Tena tega sikio lako, tuliza akili yako kwa umakini. Sitaki hii tabia tena ijirudie nitakapoongea neno langu hapa. Hivi hukuwahi hata kufikiria basi kwamba hizi taarifa huyu ninayempelekea alishawahi hata kuzisema au ni mtu wa mambo hayo? Ulishawahi hata siku moja kusikia mimi nazungumza mambo ya kishirikina nyumbani kwangu? Hata siku moja? Ulishawahi kuona mimi natoa mguu wangu naenda kwa mganga hata siku moja? Hukufikiria? Hukuwaza kwenye kichwa chako? Halafu mwenzako anachanga pesa anipeleke out kwenda kuenjoy, kwenda kudumisha ndoa yetu, kwenda kudumisha penzi letu. Wewe unachanga pesa unipeleke kwenye mambo ya kishirikina, mjinga wewe. Hivi haukuwaza? Akili zako ziko sawa sawa? Sina ongea na wewe. Akili zako ziko sawa sawa? Sasa basi, Marufuku kuanzia leo. Hii kauli yangu ya mwisho. Usiombe nikaja kurudia tena kukukanya hii tabia. Sitaki kusikia mambo ya kishirikina katika hii nyumba.
Haruni mme wangu. Bwana Haruni mme wangu. Wataka uniambie tangu utoto wako mpaka hapo ulipofikia uje kwenda kwa mganga eh? Embu acha hizo basi. Alafu isitoshe, mimi nimekwambia siri chini chini taratibu asisikie. Mwenzangu unapoayuka umpe faida mke mwenzangu kwa nini? Mme wangu. Tatizo lako Haruni mme wangu. Wewe usimtu kuona.
Wewe kwani wewe mwanamke una nini bwana?
Lakini mimi sijaongea baya mme wangu.
Kwa hiyo haya ndo mazuri hayo.
Kwani Haruni mimi nimeongea baya gani jamani mme wangu?
Wajua nitakupiga wewe. Ushawahi kupigwa na mimi?
Ndio amefikia huko mme wangu.
Wewe nimekupa kazi hujamaliza kufanya unakuja na mambo yake ya kijinga jinga hapa. Hebu nenda kafanye kazi nilokupa kule.
Ila Haruni mme wangu, siku zote unipendi, unampenda ule mke mwenzangu. Shida iko wapi mme wangu? Na kati mimi naenda tumeanza tangu kitambo.
Wewe unapoelekea utakuwa mwekundu sasa hivi. Unanijua? Toka hapa mbele yangu. Toka mbele yangu. Hebu nenda bana. Wewe nimekupa kazi hujaifanya, unakuja na maneno ya ajabu ajabu.
Mimi najua unipendi siku zote.
Nyumba yangu sitaki mambo ya kishirikina, tena ukome. Huo mdomo wako wa mambo ya kishirikina koma. Nisije nikakusikia tena unazungumza mambo ya kishirikina mbele yangu. Tutaelewana vibaya. Hebu toka hapo. Mimi najua una mambo ya maana na nilijua tu utaongea upumbavu. Nilijua tu. Yaani hakuna hata siku moja ambayo umelala upande mzuri nikakwambia hebu urudie huo upande. Leo umezungumza kitu cha pointi, rudia upande uliolala. Kila siku pumba tu, kila siku pumba tu. Hivi jamani, huyu mwanamke wa design gani huyu?
Mume wangu, naomba kwanza unisamehe, maana nimetoka nyumbani bila hata kukutaarifu. Nimekuja tu moja kwa moja hapa na nia yangu ni kusurprise mume wangu. Nimekuandalia uji ule unaopenda wewe.
Usijali mke wangu. Wewe unafikiri mimi nisipokusamehe wewe nitamsamehe nani mwingine? Ila mke wangu, mimi kitu ambacho kinanipa mashaka, huwa sipendi watu wakuone.
Mume wangu, ushaanza wivu.
Hujioni kama mke wangu ni mzuri? Mashallah. Na mimi hata siku ya kwanza tu nilipokuona, vitu ambavyo vilinishawishi kwako, cha kwanza ni hilo jicho lako. Hilo jicho hilo, siku ya kwanza nilipokuona, moyo wangu ulikuwa burudani kabisa. Nikasema, wewe mke wewe. Cha pili ni hizo lipsi zako. Mashallah.
Asante mume wangu.
Sema tu sasa mimi kumsifia mtu sana siwezi. Lakini ingelikuwa ni kijana wa Kisambaa. Hao Wasambaa wanasifia jamani. Sasa mkumbushe kitu, kuna bwana mmoja huyo anaitwa Shemaonge. Niliwahi kwenda huko kwao huko Lushoto, sehemu moja inaitwa Mbwashi, ndani ndani kabisa huko.
Unaenda kufuata nini kule?
Sasa mshikaji wangu alikuwa na shughuli kwao huko. Umeona bwana mke wangu. Sasa huyo Shemaonge baada ya kumuona yule binti, yule binti hakumuona siku nyingi sana. Alafu ni binti anampenda ile ile. Yaani kweli anampenda. Hapo ndo nikajua Wasambaa wanajua kusifia bwana.
Haja kushinda wewe mume wangu.
Wasambaa. Hii kwanza alianza na jicho. Unaambia yule bwana Shemaonge alianza kusifia ile jicho, unaambia wewe Saumu, wewe hilo jicho lako. Wallahi kama ni mtoto mwenye usingizi wa wiki mbili. Yaani uliona moja kama linataka lifunuke, jingine unataka linataka lizibe, mara nakuona kama unataka unikonyeze, yani kama unaniita hivi. Yani alimsifia, unaambia mpaka yule mwanamke mwenyewe akaona, akarudi hapo kwenye lips. Mtoto lips zako zimenona. Lips zimekolea shila kabisa. Zinawaka. Sasa mpaka mimi akanajiuliza huyu Shemaonge jamani, huku kusifia kote sasa haitoshi. Mimi alichonifurahisha zaidi wakati yule binti anaaga anaondoka. Sasa yule binti ni binti ambaye amejaliwa shape. Shemaonge yule binti anageuka tu alipiga tate nane.
Mwenye kushika kichwa hivi. Tate nane wabwanga tushikamane. Hii tena staajabu ule mwendo. Akaanza kuleta nyimbo zake pale, jamani, pigele pigele mayawe, pigele pigele mayawe.
Mume wangu.
Ai, nikasema kweli hawa sambaa kiboko. Sasa ungelipata msambaa wewe angekusifia kwa hivyo jinsi ulivyo. Ah, mimi siwezi. Hivyo sifa ninazokupa zinatosha, mashallah.
Kwa hiyo nataka uniambie mume wangu hivyo hivyo nisifia huwezi.
Ah, kwanza hapo reception hapo ulipopita, vijana hawajakutolea tolea macho kweli?
Umeshaanza wivu sasa mume wangu.
Ah, kuna vijana machachari sana hapo, mimi nawajua vijana hapo ofisini.
Mume wangu ushaanza wivu. Hakuna hata aliyenisumbua.
Haya, mimi wasiwasi wangu ni kuibiwa tu.
Wala usiwe na wasiwasi, mimi ni wako tu. Ngoja mimi nikuwekee huu uji ili niwahi kwenda na nyumbani huko nikapike chakula cha mchana.
Mke wangu wewe unanichoshaga hapo tu. Haya.
Na nilivyowahi sasa. Nilikuwa nakukimbilia uwe haujakunywa kitu chochote.
Ndio maana nikwambia wewe unatoa taarifa, maana bado kidogo niagize supu.
Ningekuja ikuta hapa usingeinywa.
Yaani vya harufu vya iliki navisikia kabisa. Ah, wewe mwanamke wewe. Ah, hivi.
Mume wangu.
Haya.
Subiri mume wangu.
Nini?
Ngoja nikupozie, maana ninavyokujua wewe unavyopenda uji. Utakunywa kabla ya kupoza. Na utaungua midomo, bora unipe kesi mimi.
Haya bwana.
Yaani mume wangu, wewe ni mzuri sana, yaani handsome boy la maana. Na mimi mwenyewe napenda hizo ndevu usichokijua.
Eh?
Yaani mume wangu asitokee mtu akakushauri akakwambia hizi zitoe jamani.
Kwa nikinyoa hizi itakuwa ugomvi mkubwa, ndoa inakufa.
Mkubwa haiwezi kufa, lakini utakuwa ugomvi mkubwa sana.
Na mimi najua ndo ugonjwa wako.
Nazipenda hatari.
Eh? Nakuona unavyojinyang'anyia zikikugusa. Shuka yote unaileta katikati hata kama ulikuwa umeitandika vizuri. Abala mtoto wewe.
Ah,
Basi fanya haraka haraka, maana vijana wakiingia huko sije wakaniona mimi boishoke bure.
sawa.
Kwamba nimeshikwa sana mpaka nafuatwa ofisini. Asante mke wangu.
Haya,
Bismillah.
unaonaje? Nzuri eh?
Mzee. Ah, hii kitu mujarabu sana hii.
Eh?
Hey, kwanza iliki zimekaa mahali pake kabisa.
Ah.
Na umeweka kapilipili manga kwa mbali. Na ndio ugonjwa wangu.
Najua mume wangu, ndio maana nimekuwekea.
Na ndio maana mimi nakwambia uji naupenda, lakini sitaki uninunulie mitaani. Nakwambia kama unapata muda kaa mwenyewe jikoni, nazi zikolee, iliki zisikike, kipilipili manga kwa mbali na nakisikia.
Haya, kunywa basi mume wangu, usije ukapaliwa na uji bure.
Paliwe si upo. Huyo chafuji umemwacha huko.
Yupo hapo nyumbani.
Ah, kiboko. Sasa ile dawa yake niongeze mke watatu.
Watatu?
Ndio.
Wewe tu ukitaka ongeza hata wanne.
Na wewe nia yako sio kuleta uji tu, nishakujua.
Haya, ni yangu nini?
Yaani kabisa unaona huu uji umekuwa ni kama sababu. Lakini nia yako ulijua kama ngoja niende huko ofisini huenda labda nikamkuta yuko na mwanamke mwingine.
Hamna mume wangu, mimi mwenyewe wa pili. Nitakuzuia kuwa na watatu wanne. Kwa vile ni sheria ya dini. Wewe wala usijali, kama yupo watatu mlete, kama yupo wanne wewe mlete.
Kwa hiyo ruksa.
Ruksa mume wangu.
Nipige watatu.
Wewe tu.
Mimi siamini, sipigi nacheza.
Ushinde wewe tu mume wangu.
Mbele ya mke? Ah, nao asubuhi mapema.
Nakutania bwana. Naomba kweli. Wewe unatosha. Sasa hao wawili tukizaza. Nikirudi nyumbani yule cha usemi mingi, yani maneno kibao. Sasa kesho na kesho kutwa nikiongeza mke wa tatu itakuwaje?
Ni wewe tu, mimi nitavumilia wote hao.
Yaani hayo mahaba yako, mapenzi unayonipa, maneno matamu unayonipa, furaha ninayoipata kwako, wake wanne tosha hiyo. Yaani hata ungelikuwa peke yako nisingepata gagaziko lolote la kuongeza.
Haya sawa mume wangu. Kunywa ili mimi niwahi kuondoka nyumbani nikakupikie chakula.
Nahisi amani, kupendwa raha, mepata
Kunyweshe basi naye.
Nishakunywa.
Sasa nini?
matibabu, sina jeraha, na
Nishakunywa.
Unataka nikasema?
kule matesoni nimepakimbia, penzi sio adhabu, sasa najionea. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani.
Zako lakini.
Mzee naona una wasiwasi.
Hamna, yupo dada.
Katoka.
Haya, yaani jana umenifanya mwenzio nisilale kwa raha wewe.
Kwa nini?
Yaani ulivyonipigia ile simu. Roho yote imepaparika. Unajua nilikuwa na wasiwasi. Nikasema sasa kama dawa hazijalaliwa Arabi. Si ni mtihani huo? Twaumbuka. Nikasema asubuhi kulivyokucha. Kajitoa mguu mosi mguu pili. Lakini naona leo kumepoa humu ndani.
Mbona hayupo?
Nikaenda dada kwa mtaalamu. Nikafika nikamwelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuanzia matando mpaka mahaba. Nikamwambia. Akasema dawa haiwezi kufanya kazi tena dada. Upo. Kwa hiyo sasa kanituma kitu hiki kimoja. Kwamba mtoto unyayo dada tuupeleke.
Kuhusu swala la unyayo, wala asiwaze. Mtu mnolala naye humu ndani, mnoishi naye, mnoshinda naye, kuhusu unyayo dakika tu. Sasa mbona una wasiwasi? Yaani hii mara ya tatu tangu ulivyokuja ni mtu wasiwasi, mtu wasiwasi kama umeoga ya nje. Shida nini?
Siku zote waambiwa ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Haya, hapa kurupu nasema naye kafika mlangoni tuafanyaje? Au nasema naye atoka chumbani tuafanyaje? Shoga yangu, dhambi nyingine tuwafanya lakini kidogo tukawa tuwastaarabu upo. Usimfanyie mtu ubaya mpaka mwenyewe akakushtukizia. Sijui umenielewa vizuri? Naendelea. Maadam tumemkosa kwenye dawa za kulalia, kwenye unyayo shoga yangu hafurukuti. Unajua hafurukuti? Na imani mapema ushaupata. Maana akienda chooni unaye, akitoka nje kufagia unaye. Au unasemaje?
Huyo mganga mwambie sio unyayo tu, hata mguu wake akiutaka namletea. Mtu mwenye nilala naye humu ndani, noishi naye, napika naye, pika pakua. La, hata mguu namletea, na isusu vivyo sivyompenda.
Sasa ndo na mguu.
Na mguu wewe.
Utampataje mguu?
Dakika oh, wewe tulia tu ndugu wangu.
Ah wewe, yani wewe, sijui kama utakuja kuwa mwanga.
Ndio mimi utajuaje kama mimi ndo wanajicha upepo?
Haya shoga, mimi yangu ni hayo tu. Amna kijuisi kidogo cha baridi nikachamba koo.
Jamani! Yaani wewe ushindwa unajua hata nje kutoka kwa juisi. Sikiza nikwambie, hapa kwangu umbea tu. Kula kila mtu ale kwao. Sio unanielewa? Hapo utapata umbea upo, maneno yapo, ushirikina upo. Lakini kula, kunywa kwenu upo.
Lakini wewe shoga yangu umezidi. Kila siku hujawahi kunipata maji ya kunywa.
Haya. Wewe ni kama hali ngumu hii. Jua kali, una uhakika gani niko ndani ya nyumba kama nala nikashiba kuta mara tatu?
Haya, naona wema wangu umezazama.
Ambiwa ukienda kwa watu fuata kilichokuleta kula kwenu. Sintibue.
Haya, kwa heri.
Karibu.
He, msichana, haya kimekusibu kipi? Na unafanya nini na huo mchanga ambao nimekanyaga mimi? Ah, msichana ni mshirikina. Yaani wewe ni asidi nari, fisadi wa motoni. Ha, huna hata haya. Haya, yaani wewe mwanamke ni mshirikina. Yaani ni mshirikina vibaya mno. Haya, wafanya nini na hiyo nyao yangu? Haya binti, naona umechukua vibaya. Sasa ngoja niku chukua hizi nilizopewa na Mungu ndo nzuri. Hizi nilizozivalia viatu hizi. Usipate vizuri. Asidi nari, fisadi wa motoni.
Bwana Harun, naona tarehe yako ya kupokea pesa ishapita. Mpaka sasa naona kimya tangu majuzi. Naona hunipi majibu wala uniambii chochote kuhusu hiyo pesa palizi. Naona kimya kinaendelea. Shida iko wapi? Mimi ninachotaka ni pesa palizi, mume wangu. Unavyonikalia kimya, sielewi mimi nielewe nini sasa?
Ni kweli mke wangu, najua nilikuahidi kuhusiana na kukupa hiyo pesa, na unaongea yote hayo kwa sababu siku zimepita, lakini mke wangu, ni kuna matatizo yametokea kazini, kuna mistake kubwa sana nimeifanya, na huwezi amini, nimetia loss kubwa sana, nimetia loss pale kazini mpaka inapelekea mimi nimekatwa mshahara, na sio huu mwezi mmoja tu, mimi nakatwa mshahara miezi 4 mfululizo, kwa sababu hili tatizo mimi ndo nimesababisha. Sasa unapolalamika hivyo, lazima kwanza uulize mume wangu kuna shida gani, kwa sababu sina kawaida ya kuacha kukupa pesa. Sio mara ya kwanza mimi kutuma pesa labda huko nyumbani kwa mama kuhusiana na masuala mazima ya palizi, lakini kuna hii mistake imetokea. Kwa hiyo ulipaswa niulize kwanza, mume wangu kuna nini, mbona hujanipa hizo pesa? Hapa mwenyewe naumiza kichwa kuhusiana na hapa familia nyumbani, nitaiendeshaje? Miezi 4 nikatwe pesa, miezi 4 mfululizo.
Sasa Haruni, unavyoniambia kuwa hauna pesa, mimi pesa nikatoe wapi? Mimi pesa nikatoe wapi? Nikadange au? Nikidanga unaanza kulalamika. Nifanye nini mimi? Ehe, unatolea macho nini kama lungwi?
Nilijua kuna utulivu kwenye ndoa, mbona sioni? Nilidhani kuna amani kwenye ndoa, mbona sioni?
Vipi mume wangu? Mume wangu, mbona umeinama hivyo kama vile una hasira? Na hata nimekutana na Mwanaidi hapo
Amenipita kwa kasi, amenipiga kikumbo. Nikasema huko hata usalama hamna. Kuna shida gani mume wangu?
Ni kweli mke wangu. Unajua, nafikiri niliwahi kukuambia kwamba kuna pesa aliniomba amtumie mama yake kwa ajili ya palizi kule shamba. Kwa hiyo hapa ugomvi mkubwa kwamba kwa nini sikumpatia hizo pesa. Na mimi sikumpatia si kana kwamba nimefanya kusudi. Hapana. Lakini mke wangu, hata wewe hili sikukwambia, samahani sana. Huwezi amini mke wangu, mimi kazini na mtihani mkubwa sana umenikuta.
Mtihani mume wangu? Oh, pole. Mtihani gani mume wangu?
Yaani huu mtihani sio mdogo. Kuna mistake kidogo nilifanya. Kwa nimeingiza loss kidogo.
Mistake gani mume wangu?
Si unajua tena katika harakati za kazi kuna mishe kidogo tulifanya pale, kwa hiyo ikaenda tofauti, kwa hiyo imeingiza hasara kubwa sana katika kampuni. Kwa hiyo mabosi wamefahamu. Kwa hiyo katika kufuatilia pale mabosi wakasema kwamba mimi ndo nahusika, na mimi sikupinga kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi. Kwa hiyo huwezi amini, nina kibarua hapa cha kukatwa mshahara ndani ya miezi 4 mfululizo. Tena sio pesa ndogo, sababu kuna pesa nyingi nyingi zimepotea kwenye kampuni na mimi ndo sababu. Kwa hiyo hapa najiuliza mke wangu, yaani licha hiyo hela kumtumia huyo mama ya palizi, yaani hapa mwenyewe najiuliza, hapa maisha ya hapa nyumbani tutafanyaje? Na akiba yangu mimi nimebaki na laki na hamsini tu ndani, kama jicho ndio ilikuwepo.
Sasa mume wangu, siku zote kila penye zito basi kuna jepesi. Kwa hiyo mume wangu, usijali kwa hilo. Mimi nina imani Mungu mwenyewe kama amekuletea hilo zito, basi atakuletea na mbadala wake. Kwa hiyo nina imani na hili litapita, na Mwenyezi Mungu humpa majaribu mtu ampendaye. Kwa hiyo mume wangu, hili litapita na masuala mengine yataendelea. Usijali kwa hilo. Na pia mume wangu, mimi nashukuru katika zile hela ulizonipa za kutuma huko nyumbani, sikutuma hela yote, nilibakisha 250,000. Kwa hiyo mume wangu, katika hiyo 250,000 utachukua 100,000, utaenda kununua mahitaji hapa nyumbani, tutatumia mume wangu. Alafu pia na 100,000 nyingine utaichukua umpe na Mwanaidi ili atume huko nyumbani kwenye kupalilia. Na hiyo 50,000 itakayobaki utatia wewe mfukoni mume wangu, yaani kilinda mfuko. Sawa mume wangu?
Kwa hiyo mke wangu unataka kuniambia una akiba ya 250,000?
Ndiyo. Niliweka akiba mume wangu kwa sababu kuna kupata na kukosa, kuna leo na kesho.
Asante mke wangu. Asante.
Usijali mume wangu.
Wallahi moyo wangu sasa umesawajika. Hapa kweli nina mke.
Usijali mume wangu.
Hebu niangalie. Mtoto macho wewe. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Mungu akujalie na moyo huu ulionao.
Inshallah.
Kwa sababu naamini wanawake wengine wangelikuwa na akiba hiyo, hata mume awe na matatizo gani asingesema. Au hujawahi kuona? Kuna kipindi mwanamke mtu mume anaumwa kidakidaki yuko kitandani na mke anaenda anafuata hela ya sukari pale pale kitandani. Na mke ana akiba nayo. Hujawahi kuona ndoa za hivi?
Sijai kuona.
Lakini mke wangu mashallah, Mungu amekujalia. Wallahi wewe ni mke bora. Mungu amenijalia mke mimi. Nisipomshukuru Wallahi mimi naweza nikapata dhambi.
Asante mume wangu.
Hebu niangalie.
Nahisi amani, kupendwa raha, mepata matibabu, sina jeraha, na kule matesoni nimepakimbia, penzi sio adhabu, sasa najionea. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani.
Sasa hii adhabu mke wangu. Ni mpaka usingizi unataka unipitie hapa. Ni saa hizi bado tu tunasubiri, tunasubiri nini?
Mume wangu, najua kama umechoka. Na mimi kuandalia surprise yako, kwa hiyo nasubiri tu hapa masaa yatimie. Basi nikupe surprise yako. Kwa mume wangu nivumilie kidogo tu. Kidogo.
Mke wangu, tokea ulivyosema nasubiri, sio kuna surprise. Hiyo surprise yenyewe siioni. Alafu unanijua mumeo, mimi kazi yangu nikirudi nimechoka. Kesho asubuhi mapema nahitajika niende kazini. Sasa mpaka saa hizi nakaribia saa 6. Sasa unaona sasa hiyo saa 6 kasoro 2 hapo. Bado shufu.
Mume wangu, najua unachoka. Nisubiri kidogo.
Sasa pia ninachoka lakini nina shauku ya kutaka kujua wewe mimi unanisubirisha nini? Yaani hicho ninachosubiri ni nini hasa? La, mimi nimechoka bana.
Mume wangu, huo muda wenyewe tayari ushafika. Kwa hiyo naomba unisubiri nikakuchukulia surprise yako.
Yaani kama mahaba ni haya. Mahaba adhabu hii. Ni sasa adhabu ya mahaba yakizidi sana nayo ni adhabu hii sasa. Baby Shufaa, fanya haraka bana, mimi nitalala huku bana.
Nakuja.
Sasa hii adhabu sasa.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Harun. Happy birthday to you. Mume wangu. Heri ya siku ya kuzaliwa mume wangu. Kipenzi changu, barafu wa moyo wangu, naezizima kwa lako penzi, utamu wa nafsi yangu, unayenibariki usingizi. Yaani mume wangu, namshukuru Mungu sana kwa kunipa mume kama wewe. Wao si wanaita wanaume zao chibaba. Yaani mimi wewe ndo langu jibaba.
Ahsankum la azizi wangu nyongo mkaliaini. Asante mke wangu.
Ulikuwa una haraka unataka kujua surprise yenyewe ndio
Kwanza sio haraka tu, nilikuwa nimesahau kabisa.
Wewe umesahau, ila mimi nakumbuka vizuri sana.
Asante mke wangu kwa kunijali.
Ngoja sasa nikuvishe kofia yako mume wangu, tuanze kula keki.
Nimependeza bwana.
Umependeza sana mume wangu. Yaani umekuwa kama mtoto wa miaka 5.
Asante mke wangu. Nimerudi upichi. Sasa hapo ungeninunulia na Pampers.
Mume wangu na vituko wewe.
Zamu ya keki. Zamu ya keki.
Sawa. Una haraka.
Sasa ukivalishwa kofia jamani, si ndio watu wanakata keki?
Basi sawa, subiri basi nikuombee hata dua kidogo mume wangu.
Hilo la msingi. Nanyanyua mikono kabisa mke wangu. Hiyo dua ya leo inapokelewa moja kwa moja. Dua siku ya kuzaliwa.
Eh?
Twende kasi mke wangu.
Haya sawa. Mwenyezi Mungu, naomba utudumishe kwenye ndoa yetu, utupe furaha, amani, masikilizano.
Amen. Amin.
Umwepushe na ajali za barabara.
Amin.
Umwepushe na kila mabaya ya huko nje.
Amina. Amin. Rabbil alamin.
Na pia atudumishe katika ndoa yetu, atujalie tupate watoto mapacha.
Amin. Amin. Amin rabbil alamin. Hizo pacha ndo nazitaka mimi. Hapo kwenye mapacha hapo. Irudie tena. Tupate watoto mapacha tena watatu au wanne.
Wanne mume wangu.
Amin rabbil alamin.
Na lengine mume wangu, naomba Mungu siku ya kiyama tufufuliwe angalia kuwa tuko pamoja.
Amina, kwenye pepo moja malizia Firdaus tu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi mke wangu, nisiwe mchoyo wa fadhila katika hili. Kwanza nikushukuru sana. Asante sana kwa surprise yako. Sema la kweli, hii siku kwanza nilikuwa tayari nimeshaisahau. Lakini hichi kitendo cha wewe kukumbuka tu siku yangu ya kuzaliwa, hii inaonyesha ni alama tosha ya mahaba yaliyopitiliza ambayo yapo kwenye moyo wako.
Alhamdulillah.
Na chengine mke wangu, Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba.
Hujaza kibaba.
Sasa hichi kibaba cha mapenzi yetu wallahi kimejaa na kinamwagika.
Yaani mume wangu na vituko.
Asante mke wangu.
Asante pia mume wangu. Najua hapo maneno yote hayo ni hapa kwenye keki. Kwa hiyo hata usijali. Ngoja nikulishe keki tuendelee na mambo mengine mume wangu.
Kitu kama mapenzi sikudanganyana, kitu kama mapenzi
Nikupunguzie kubwa.
Mapenzi ni raha mukielewana,
Kula basi mtoto mzuri.
mukishashibana. Waloidharau ndoa tumeshawaona, wakafanya ya sobora lila lila la.
Ashika basi. Basi.
Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana.
Jamani. Ile basi nikupate kidogo.
Nahisi amani, kupendwa raha, mepata matibabu, sina jeraha, na kule matesoni nimepakimbia, penzi sio adhabu, sasa najionea. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti, habibti, qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani.
Yaani mtaalamu, kama vile nilivyokuambia awali, Mimi nataka yule msichana umroge kwenye ndoa aachike.
Haya, acha wewe mtu mume nani yo?
Haku.
Haya, wewe mtaka ukaishi kwa nyumba?
Wala.
Haya, wewe utaka wafarakane tu?
Yaani mimi shida yangu sitaki kumwona mtu yote akiwa na furaha. Naumia mimi mganga, naumia, sitaki mtu afurahi, acheke, wala ale vizuri, aishi vizuri. Sitaki, nataka aachwe, arudi huko mtaani.
Kama mwanga, maana mwanga ndo alivyo.
Amna bwana.
Haya, ngoja kwanza kidigi, mwita watu wazima. Maana hilo jambo digi kama ule sisimizi bichwa. Maana nchwa ni mkubwa. Sasa ngoja, waita watu wazimaje akufanyia kazi hiyo. Sawa?
Sawa.
Chanenda, chanenda upande we chatoka mbali. Chanenda, chanenda upande we chatoka pole pole na utamba we. Simba mwenda pole na utamba we. Nane mwenda pole na utamba we mtamba. Mwajuma yu wapi we? Enda zinga wala upendo wapi? Kumela ngo haufunga huwa. Mwajuma yu wapi we? Enda zinga wala upendo wapi? Kumela ngo haufuna huwa. Mwajuma yu wapi? Ah! Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Mie kija mwanangu wa Kibuki, wa Burungutu, watango, waka wabunju, wafukulile, nakuja wa Mswele, wakasa, wapono, wabunju, wakome. Sasa ambayo mazito lakini mepesi. Unanisikia?
Ndio.
Sasa nina mambo haya matatu. Na kusikia uzuri tangia natoka huko. Maana sikuwa mbali. Na kusikia uzuri. Sasa haya mambo matatu ukifanikisha kuisha habari yao. Shanitambua?
Ndio.
La mwanzo waweza upata ule nuka nuka ugea?
Ni upi huo?
Sabuni.
Oh, sabuni.
Aha.
Nikakunule kama ile anatumia?
Nakwambia utaka kununua sabuni mie. Mimi ukishana nikaogea sabuni.
Hapana.
Nataka ile ogea wewe sawa?
Sawa. Basi mimi nitajua niingie vipi, nifanye nini ili niipate sabuni yake.
La pili. Hii dawa nitakao kupa mie au atakayo kupa kiti. Ina mambo haya mawili, lakini si magumu.
Mawili.
Mepesi kama janto. Chamazo, ukisha kuchukua haya watakwenda kule mavani kule.
Ni wapi?
Ukula punzika po watu mwetako si makaburini.
Oh, makaburini.
Aha, huko.
Nafahamu.
Ukishafika kule uende pale mbele ya kichwa pale azikwapo maiti kwenye lile kaburi pembeni pale.
Ndio.
Ukafukie. Ukishafukia utanuia maneno yako yote. Mengine atakwambia kiti, mimi sikukwambia. Maana mimi siwezi nachelewa. Huko kuna ugoma huko. Na naume si kweli. Anakuambia halindwa ke halindwa halindwa ke halindwa. Haya, hawe. Huu mkipiga ugoma yenu hampigi kofi?
Ah, sawa.
Au nataka niache mambo?
Ah, usiache.
Haya, piga kofi. Halindwa ke halindwa halindwa ke halindwa halindwa ke halindwa oyawe alineke wele. Ah, na yamisi na leo kuna ugoma kuna upati huko. Lakini haya basi mimi ngoja mimi nitangulie. Mambo yote atakumalizia kiti.
Haya. Haya, sawa, asante.
Haya. Mtihani huu. Haya, wakwambia vipi hao?
Nimeongea naye kasema kuna maagizo mengine utaniambia wewe.
Ngoja nisikilize vizuri. Haya. Shantambua. Wale kuja huyu, shantambua huyu. Ana sana huyu ugomvi huyu. Ni mtatanishi huyu, hajabu wa Rahmani. Sasa ngoja nikufungie hiyo dawa kwanza. Nafu mambo hayo, mambo mengine hayo. Toka niliposafiri na Bajuma, mbili matango yangu kaenda chuma, abakisha fungu mbili shamba nzima. Ah! Jamani nyinyi, ulimwengu ulimwengu huda. Ukiona hiki kidelicho kiko humu, hiki usije kiavya. Hiki usije kiavya. Ukifukia hii, fukia na mambo yote. Ukishanuia sasa, hayo mambo ushanuia mambo yako, mwisho watakiwa useme vipi? Kwamba nazika hii dawa, kama hii maiti yaweza fufuka ikatembea na hawa watu wapatane, lakini kama hawezi fufuka na ikatembea, huyu mwanamke aachwe na ala asijerejewa tena.
Sawa.
Ehe, hiyo. Sasa na kuna jambo la mwisho.
Ndio.
Lo, jambo la mwisho nzito lakini nyepesi. Watakuwa ukienda ukirudi, shamaliza mambo ukirudi, uje na ngomba moja na nusu. Unajua ngomba moja na nusu? Laki unusu.
Ela.
Ehe. Kwa sababu kuna kitu kikubwa nataka nikakichukue. Na hicho kitu chenyewe si kigeni, makitambua ni ndugudi, yaani mtoto mchanga.
Oh.
Ule ashakufa ule ndo nitakaye. Maana mtu mzima nizidi maovu.
Mtoto?
Chakuja nayo pesa mimi nitakwenda zinga. Mimi hilo jambo jepesi hilo kwangu mimi.
Na, sawa.
Nishakwenda kule wakuitaje kule monchwari kule. Nishasema ngiani ndugudi. Yule shakwenda jongomeo napewa. Na pesa ya watu nachukua vitu vyangu nafanya mambo yangu. Sasa kazi hiyo ni hiyo tu. Kunipa hiyo pesa.
Basi sawa, mimi nitakuletea hiyo hela.
Haya.
Sawa, asante.
Haya.
Kiwango. Haya. Mbona kujikunyata tena saizi? Shida nini?
Nasikia baridi ya homa.
Ndio unachoma kiasi hicho?
Sasa ndo mpaka unafikia kwenye hali hii, mwili unachoma hivi namna hii, mke wangu kweli. Basi amka tukupeleke hospitali.
Hamna mume wangu, sasa hivi muda umeenda sana, tutaenda hata kesho.
Pole sana mke wangu.
Asante. Nilikuwa naomba kama kuna panado labda nimeze, alafu kesho ndo tutafanya taratibu za hospitali.
Sasa unaonaje sasa nikakupeleka hospitali saa hizi?
Hapana, tutaenda tu kesho.
Pole. Basi ngoja nikuletee dawa, sawa?
Asante.
Utakaa sawa. Amka mke wangu, nywa dawa.
Asante.
Pole.
Asante.
Asante na wewe. Pumzika. Pole mke wangu.
Asante mume wangu. Mume wangu, leo utakuwa na uhitaji wa haki ya ndoa.
Naam.
Naomba mimi niondoke hapa nikalale kule chumba cha wageni ili dada aje kulala hapo.
Wewe usijali, kuwa na amani. Kwanza mimi siwezi kukuacha ulale peke yako katika hali hiyo. Lakini cha pili, mimi ni mume wako. Nipo siku zote panapo na majaliwa, tuombe tu uzima. Siwezi kuhitaji haki yangu ukiwa katika hali hiyo. Na mimi napaswa nikutizame wewe katika hali hiyo mpaka utakapokuwa sawa. Sawa. Kwa hiyo mimi siwezi kuacha kukuruhusu sijui ukalale kwenye chumba chengine katika hali hiyo ya ugonjwa. Ukizidiwa usiku itakuwaje? Kwa hiyo wewe ondoa shaka mke wangu. Mimi niko pamoja na wewe usiku mzima. Tutalala wote, tutaamka wote. Lakini cha kwanza panapo na majaliwa kesho asubuhi na mapema, cha kwanza ni kukupeleka hospitali. Kwanza tukacheki afya yako, ukapate vipimo, tujue nini kinakusumbua. Huenda ikawa labda inaweza ikawa ni malaria au UTI. Tutakapopata jibu, ukipewa dozi utumie, urudi katika hali yako. Wewe unafikiri mimi napenda kukuona katika hali hiyo mke wangu? Basi usijali, tuko pamoja, sawa?
Haya, sawa mume wangu.
Sawa. Utapona mke wangu, usijali.
Nahisi amani, kupendwa raha,
Pole mke wangu.
Asante mume wangu.
Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Ila mke wangu, wenzako wanaponeshwa na neno nakupenda. Wakiambiwa tunakupenda wamepona. Ila wewe sasa.
Basi na mimi mpaka ikifika kesho asubuhi itakuwa nimepona.
Au mpaka tuzipige dozi, nizipige tatu. Nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Moja inatosha.
Usijali mke wangu, utakuwa sawa sawa.
أحبك ليس كفاني حبيبتي قلبي حيوني أحبك ليس كفاني.
Mimi nakuangalia ndani, kumbe uko.
Alikuwa ananikanipa nguo.
Sasa mimi natoka basi na lakini nakuomba mtazame mdogo wako. Mdogo wako hali yake kama vile unavyomuona ni mgonjwa. Kwa hiyo naomba zingatia utakapopika uwe unamzingatia chakula tena kwa wakati, kwa sababu anatumia dawa. Sisi tunaelewana? Sasa kama hizo chuki zako hebu weka pembeni, lete ubinadamu sasa. Sisi tunaelewana?
Baba sikiza nikwambie, ukitaka nimzingatie mgonjwa wako kwanza nilipe. La sivyo ulivyomwacha ndo utakavyoenda mkuta. Sitomhudumia kama hautonilipa.
Kwa hiyo wewe ni kumhudumia mke mwenzako mpaka mimi nikulipe?
Nilipe nimhudumie.
Sawa.
Sawa.
Unataka bei gani?
10,000 tu. Hapo sawa. Tawaangalia. Auoni sasa mambo kama haya. Sasa wewe nenda ukirudi mgonjwa wako utamkuta very smart.
Take care.
Haya, sawa.
Shoga yangu waenda wapi? Maana mguu ulikuwa ni wako.
Yaani shoga yangu yaache. Nilikuwa natoka hapa zangu nyumbani, nenda zangu huko mtaa wa pili. Haya niambie udugu wangu.
Ah, una mwendo wewe.
Haya niambie kwema lakini.
Na jengine lipi jipya shoga yangu zaidi ya hayo mambo yangu yananiumiza kichwa kila siku.
We. Inaonekana una jambo zito shoga yangu. Haya niambie kwema lakini.
Shoga yangu nikwambie sasa. Sio ya mambo yangu mwenyewe nahangaikia. Nimeenda kwa nilipoenda. Na shida kama 150,000 tu. Na kila kijipapatua mweupe. Nimepiga ramli zangu nikasema hamna pa kwenda kuponea ni kwa Kijole. Wewe unaona mume wako mtu wa mikopo walikuwa nakuomba shoga yangu uongee na Bamkali anizingatie.
Kwa hiyo shoga yangu shida yako ni 100,000 tu.
Yaani 150,000 tu.
100,000, 150,000, mbona unanichanganya tena?
150,000 mama, mwana, mama na mwana.
Shoga yangu mbona umepata? Sijua nielewa.
Ndio.
Umepata. Una jingine au ni hilo hilo?
Ah, jengine sina, ni hilo tu shoga yangu, maana nataka nifanye kila ninaloliweza kila hali mpaka yule mwanamke kwenye ndoa atatoka.
Sema kweli.
Yaani atatoka. Hey.
Sasa shoga yangu, kama unavyojua mimi bwana wangu ni mtoaji mikopo. Kwa hiyo hilo swala ondoa shaka kabisa. Ila tu wewe niache mimi usiku wa leo nizungumze naye. Akishakubali tu mama na kufuata usiku wa leo leo nije nikupe majibu. Sijua nielewa.
Mimi ndo maana nakupenda udugu wangu. Hujai kuniangusha.
Mimi tena. Hey, bwana nena natamba naye. Ila tu udugu wangu, mimi leo naenda kuongea naye usiku wa leo. Atanikubalia. Akinikubalia mimi nakufuata kwenu naja kupa majibu. Ila shoga yangu, hala hala. Mimi naenda kujivunja huko upate hiyo hela. Lakini so uniangaze shoga yangu, unipake mavi. Kama unavyojua hela ile ni ya mkopo, ina maana apata azungusha. Sasa so mimi nihangaike upate hela alafu baadaye shoga yangu unigeuke. Sijua nielewa.
Usijali udugu wangu. Mimi na wewe tena siwezi kufanyia hivyo vitu.
Sawa, hakuna shida udugu wangu. Basi mambo yakikaa sawa tu mimi nitakufuata kwenu nikupe hiyo taarifa.
Basi shoga yangu hamna neno. Kama hilo limeshatatulika, ngoja niende zangu hapo chini.
Basi sawa, hakuna shida udugu.
Basi sawa, cha mwendo.
Hamna shida kipenzi, si wajua tena.
Haya, poa.
Haya.
Naam, mke wangu, salamu alaikum. Alhamdulillah, nashukuru. Ah, samahani nimechelewa kidogo kukujulia hali, nilikuwa niko busy busy kidogo, kuna vitu vilikuwa vinanitinga hapa kazini. Haya, niambie unaendeleaje?
Kwa kidogo afadhali homa kidogo limeshuka. Alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niambia umekula nini mke wangu? Mke wangu, hadi saa hizi hujala chochote? Sasa na dada yako yupo wapi? Na dada yako yupo wapi? Kwa hiyo maana hajakuuliza chochote wala hajakupatiliza chochote. Alafu mke wangu mimi nikiongea unasema mimi nina taabu. Nikizungumza unaniambia mimi nina taabu. Kwa sababu mimi nimetoka asubuhi hapo nimemwachia maagizo kila kitu. Na hakuna kitu ambacho hakuna hapo. Sasa kilichofeli yeye asifanye nani maarifa ni nini? Huo ni ujinga tu. Sawa sawa, usijali. Pole. Ni mtihani, usitaniulia mtu huyo. Tukafanya maarifa mwenyewe.
Wewe mwanamke, leta pesa yangu.
Kwani si nimekuambia nitakupa? Si nimekuambia nitakupa? Uelewi Kiswahili au?
Hivi wewe binadamu namna gani wewe? Binadamu huna hata utu. Binadamu hata una ubinadamu. Mwanamke mwenzako anaumwa hapa. Umhudumii chochote. Unataka mimi nitoke kazini nije kufanya huduma za hapa nyumbani? Wewe unataka huyu mwanamke afe hapa ndani? Sasa kwa taarifa yako wewe mwanamke, huyu mtoto wa watu akifa humu ndani utamla nyama, mjinga mmoja wewe.
Ndio nitamla nyama kwa sababu yangu mwenyewe mtu wa Kongo, nyama tunakulaga, nitamla ndio. Kwani shilingi ngapi?
Wewe unajifanya mjeuri, si ndio?
Ndio.
Alafu wewe mwanamke, wewe unajifanya una mbio sana, si ndio? Sasa kimbia. Toka hapa katika hii nyumba. Hii nyumba leo utaiona chungu hii. Hii nyumba utaiona chungu. La sivyo leta pesa yangu. Sio unanielewa? Hakutolalika humu ndani, hakutolalika. Sasa wewe kama ni mjeuri, unajifanya wewe mwenda werevu sana, nenda huko huko, nenda kalale huko. Haki ya Mungu walai. Uingie humu ndani. Jinga mmoja wewe. Acha kwa ujinga ujinga.